Wakati ambapo kikosi cha Yanga kipo njiani tayari kwa ajili ya kurejea nchini kwa ajili ya kuendelea na ligi nyingine mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mchezo wao wa fainali dhidi ya Azam FC, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Nikwambie tu kwamba kikosi hicho kinatarajia kutua nchini majira ya usiku kama ambavyo wao wenyewe walitoa taarifa, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga ulikuwa umewatangazia mashabiki wa klabu hiyo kwamba tayari wamekwisha kuanza safari ya kurejea nchini Tanzania na wataingia majira ya saa 3 usiku. Kupitia meneja wa habari na mawasiliano klabu hiyo Ally Kamwe, yeye amesema kwamba Yanga tutaondoka Algeria saa 5 asubuhi sawa na saa 7 mchana kwa saa za Tanzania na tunatarajia kutua nyumbani saa 3 usiku. Tuache hayo, taarifa kubwa ambayo nahitaji kukusogezea hapa inahusiana na Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, yeye kile ambacho amekiandika baada ya kupoteza mchezo wa jana. Ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram hichi ambacho nakwenda kukusomea hapa punde si punde. Yeye rais ameandika ya kwamba Alhamdulillah, finalisti wa CAF 2022-2023 Young Africa Sports Club. Nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidha niendelee kwa kuishukuru familia yangu kwa mapenzi yao yasiyo na kikomo. Akataja jina na mtoto wangu Aya, akawataja watoto wake, amesema kwamba mmekuwa watu mnaorudisha tabasamu usoni kwangu kila nipatapo simanzi. You are the reason of my happiness. I love you. Akaendelea kuandika, naomba mpewe maua yenu roho zangu. Aidha, jana nilipata fursa ya kusimama kwenye moja ya majukwaa makubwa ya mpira barani Afrika pamoja na rais wa CAF. Akaendelea kuandika na kutoa medali kwa washindi wakiwemo mashujaa wetu Yanga Sports Club. Jambo hili ni heshima kwangu binafsi, heshima kwa klabu ya Yanga na heshima kwa taifa langu la Tanzania. Kwa wenu finalist wa CAF Confederation Cup 2022-2023 Yanga, kwa heshima na taadhima naomba niwapongeze kwa dhati ya moyo wangu. Pongezi ambazo haziwezi kutosha kwa maneno yote nitakayotumia. Mmeleta medali nyumbani Tanzania kwa heshima. Hakika nyie ni mashujaa na historia haitawasahau milele. Hongera sana wananchi. Hicho ndicho ambacho amekiandika, akikiandika kwa hisia kubwa sana Engineer Hersi.